Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Baada ya jana kupoteza mchezo wa Taifa Stars kwa goli 1-0, kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo mashindano ya CHAN yalivyoenda msimu huu. Kwetu sisi kama Watanzania tumefurahi kwa kiwango chake, kwa sababu hatua ambayo tumefika si haba, ni hatua kubwa. Hatukuwahi kufika kwa muda mrefu, sio kwa muda mrefu, ilikuwa ni kwa mara ya kwanza sisi kucheza robo finali ya CHAN. Kwa hiyo naamini kwenye ukuaji wetu wa mpira tumeimprove sehemu fulani. Kwa hiyo naamini kama Watanzania, hakuna Mtanzania ambaye labda ameamka leo amejisikia vibaya kwamba timu imetolewa. Sawa, imetolewa timu, lakini kwa hatua ambayo tumefikia, kongole kwa kocha Hemed Morocco, ameweka historia yake, itaishi kwa miaka mingi. Hatujui mpaka hapo CHAN ambapo itachezwa nyingine, kama kuna kocha mwingine ama ni yeye ambaye atakuja kuvunja rekodi yake. Lakini asante head coach, asante benchi la ufundi, asante pia kwa wachezaji ambao wameweka historia, watabaki kwenye vichwa vyetu kwamba tumewahi kucheza robo finali ya CHAN tukiwa na kina Clement Mzize, kina Dickson Job, kina Shomari Kapombe, rekodi zitabaki. Kwa hiyo tumeamka vizuri na tunaendelea na majukumu mengine sasa ya vilabu.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ametangaza rasmi uzinduzi wa jezi zenu za Young Africans siku ya kesho so far. Wenzenu pia wametangaza nao wanazindua. Kipi kinawapa nguvu ya kuzindua jezi zenu wakati wenzenu pia wako njiani wanasema mwaka huu wanataka kuwatishia kwenye biashara hii kubwa?
Kwanza sisi tumesha level biashara ya jezi, yaani huo ni ukweli ambao huwezi kufichika mahali popote. Wenzetu ndio kama ulivyosema wewe kwamba wanataka kuja kufanya mapinduzi, lakini level ya kumpindua, wanataka kumpindua nani? Wanataka kumpindua Young Africans. Sio kitu rahisi hata kidogo, sio kitu rahisi kwake Jayrutty ambaye ameingia kwenye mpira. Hii ni biashara nyingine tofauti na biashara ambayo yeye anaitambua. Kwanza biashara ya mpira kwenye jezi means, kwanza unatakiwa uwe na timu bora, timu yenye quality ambayo itamfanya mtu atembee kifua mbele kuvaa hiyo jezi yenye nembo ya klabu yake. Kwa sisi mashabiki wa Young Africans, nembo ya Yanga hata utoe kitu cha aina gani, kwanza nembo inakupa jeuri ya kuvaa jezi nyingine. Aina ya kikosi ambacho kimesajiliwa na viongozi wa Young Africans akiongozwa na Engineer Hersi Ali Saidi na tajiri yetu Ghalib Said Mohamed, ndio timu pekee ambayo inatugea jeuri mjini kuvaa jezi zake. Yote ni mashahidi. Mkiangalia kwenye miezi 8 mpaka mwaka mmoja uliopita, jezi ya national team ilikuwa ngumu kuvaa, lakini kwa namna ambavyo timu imeweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN, kila Mtanzania unaona uhitaji wake kwenye jezi ya national team, na mpaka sasa hivi sokoni jezi ya national team iko inafanya vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu inawaridhisha wao kuvaa jezi. Young Africans miaka 4 mfululizo au mtawalia, tunashinda makombe ya ndani, tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ukija kwenye mechi zetu za dabi za mtani wetu tunamnyuka pale ipasavyo. Na hata ukiangalia squad yetu ya sasa hivi, ukiangalia na squad ya Makolo, utagundua tu kwamba yani Makolo bado wanafungwa hata mara 6, mara 7, mara 8 na mara 9. Kama tutakufanikiwa kukutana nao msimu huu mara 4, tunao uwezo wa kuwafunga mara zote 4, bado timu hawana. Kama mnawaangalia kwenye pre-season yao huko wanafungwa na Waarabu wa mchongo, wa madereva taxi, wale watu yani hatuwezi kukutana nao sasa hivi ukasema wale wana uwezo wa kuifunga Yanga. Shehe, hao hao wasajili. Kuna mchezaji gani kakosekana kule Misri wa maana ukimwondoa Yusuf Kagoma na Shomari Kapombe?
Msajili Neo Maema.
Baba wanacheza mechi za kawaida, yani sio za
Narudia tena, kwenye kikosi cha Makolo mchezaji gani wa maana ambaye amekuja kuongeza kitu ukasema huyu ana uwezo wa kuongeza kitu kwa Makolo akasababisha kuwafunga Yanga? Maana kilichobaki kwa Simba ni kuifunga Yanga. Ligi si imemalizika? Simba kafungwa michezo mingapi kwenye ligi?
miwili.
Ukakosa ubingwa, akafungwa mechi ngapi? Kafungwa mechi 2. Kafungwa na nani? Nje ndani. Kwa hiyo ili Simba aje afanye mapinduzi ya kuchukua ubingwa kwa Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara, lazima mfunge Yanga. Anamfunga Yanga kaongeza nani na Yanga kaongeza nani? Tukianza kusimamia hapo, utaanza na hili. Simba kwenye usajili wao mpaka sasa hivi ukiwauliza Kuna mchezaji anayemzidi quality Elie Mpanzu kwenye timu yao? Yaani wala hata usiende nje ya timu yao, kwenye timu ya Simba tu peke yake. Ichunguzeni Simba vizuri, wamewasajili watu. Huyo leo Maema, suma Maema huyo Mama Ema na Elie Mpanzu, nani ana quality kubwa?
Hapo na mpango.
Yaani Maema na huyo Mama Ema huyo waliomsajili na Mpanzu, nani anamzidi quality Mpanzu?
Sababu bado hajacheza ligi ya Bongo.
Shekhe, Mama Ema tumemuona laini laini laini, yani laini, mchezaji laini. Ligi ya Bongo watu wanakwatua kweli kweli. Ligi ya Bongo kama mnafuatilia ligi kuu Tanzania bara, ukicheza na Prison ujue unacheza na Jeshi. Ukicheza na Singida ujue unacheza na timu yenye quality kubwa. Ukienda ukicheza sijui na Pamba unacheza na timu yenye quality. Yule Mama Ema kwa jinsi mpira anaocheza yeye, mimi niliouona kwenye chani hivi, mchezaji anacheza mikono kaeka hivi.
Ona mimi naweza kuwasaidia.
Shekhe, Simba mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji mwenye quality ya Mpanzu.